Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya hapa Nsambo Healthcare. Kipindi hewani ni Kona ya Afya na mimi ni Loveness Almasi. Kama ilivyo kawaida yetu kuielimisha jamii dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia na lishe bora. Kama ilivyo ada, studioni niko na Dr. Boaz Mkumbo ambaye ni mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya sayansi ya mapishi na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Vilevile ni mkufunzi wa programu mbalimbali ikiwa ni pamoja na Nsambo Healthcare Weight Loss Bootcamp, Nsambo Healthcare Metabolic Infertility na Nsambo Healthcare Diabetic Bootcamp. Dr. Boaz Mkumbo, karibu sana.
Nashukuru sana.
Unaendeleaje na hali?
Nashukuru Mwenyezi Mungu anazidi kunipa uhai.
Vipi hali ya joto? Maana watu wanalalamika joto limekuwa kali.
Binafsi naona kwamba kuna joto, kuna mvua kidogo, kwa hiyo Dar es Salaam haitabiriki.
Sawa, Dr. Boaz, kumekuwa na maoni mengi kwa watu kuhusiana na ulaji wa nyama.
Nyama.
Na leo tumewaletea mada inayosema hofu ya ulaji wa nyama dhidi ya magonjwa ya lishe. Wengi wamekuwa wakihusisha nyama na vitu mbalimbali. Nafikiri tutakuwa pamoja katika kuondoa hofu juu ya jamii yetu.
Inawezekana wewe unapenda sana nyama, ndio maana umeandaa hii mada.
Napenda. Ni kweli napenda kula nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe, sio mbuzi, sio kuku.
Ehe. Hapana.
Sisi Wanyiramba tunasema nkyalumu kunza mkate nama, yaani yule fisi. Fisi ni ngozi tu, ndani ni nyama. Maana yake ni kwamba sisi Wanyiramba kwenye nyama humwambii kitu, lakini haina maana ya kwamba somo langu la leo nitatetea ulaji wa nyama kwa sababu mimi napenda nyama. Hapana, tutaangalia tafiti za kisayansi zinasemaje.
Sawa, moja kwa moja tunatamani kusikia chakula cha nyama, ulaji wa nyama, mtu anavyokula nyama. Nyama ni chakula cha aina gani?
Nyama kwa sayansi ya madarasa ya chini, unapokula nyama tunasema unakula protini.
Ndio.
Lakini kadiri sayansi ya madarasa ya juu inavyozidi kutanuka, unapokula nyama unakula protein, unakula mafuta, unakula vitamins, unakula madini.
Ndio.
Yes, hivyo ni vitu ambavyo unavipata kwenye nyama. Kwa hiyo unapokula nyama unakula kifurushi cha virutubisho ambavyo vinaingia katika mwili wa binadamu. Na kizuri zaidi ambacho nataka kuongezea ni kwamba nyama huwa ni protini ambayo mwili hauwezi kuitengeneza.
Ndio.
Maana yake ni protini ya lazima kula ili binadamu aweze kuishi. Kitu kingine ambacho nataka kuongeza ni kwamba nyama ni aina ya protini ambayo tunaita protini kamilifu.
Ndio.
Protini kamilifu maana yake ni protini ambayo imesheheni virutubisho vingi ambavyo vinaenda kujenga mwili wa binadamu. Alafu ambacho nataka kuongeza zaidi kwamba mwili wa binadamu unavuna kwa wepesi virutubisho ambavyo viko kwenye nyama kuliko virutubisho vilivyopo katika protini zingine za mimea. Kwa hiyo unaona umuhimu kabisa wa kufurahia nyama kama chanzo kikuu cha protini, mafuta, vitamins pamoja na madini.
Sawa sawa. Nikuulize labda, je, virutubisho vinavyopatikana kwenye nyama ni tofauti na virutubisho vinavyopatikana kwenye chakula chochote kinachotokana na mmea?
Virutubisho vinavyopatikana kwenye nyama na virutubisho labda tufanye vinavyopatikana kwenye aina zingine za vyakula ambazo ni protein.
Ndio.
Nitaka tu nikwambie kwamba mwili waga una wepesi zaidi kuvuna virutubisho vilivyopo katika nyama kuliko virutubisho vilivyopo katika aina zingine za protini ambazo zinatokana na mimea.
Ndio.
Ndio maana kwa kitaalamu kuna kitu tunakiita bioavailability. Bioavailability ni uwezekano wa mwili kuweza kuvuna, mfano labda uwezo wa mwili kuvuna madini ya chuma kutoka kwenye nyama. Mwili unavuna kwa wepesi kuliko mwili unavyohangaika kuvuna madini ya chuma kutoka kwenye mimea. Kwa hiyo ndio maana waga naona watu wanasema unataka kuongeza damu, kula vyakula vya mimea kwa wingi, kula mboga za majani kwa wingi.
Ndio.
Na mwingine anapokutwa damu iko juu anaambiwa usile mboga za majani kwa wingi. Lakini nikwambie kitu, vyakula ambavyo vinaongeza damu haraka Ni vile ambavyo mwili unapata wepesi kuvuna madini ambayo yanahitajika kwa ajili ya kutengeneza damu. Kwa mfano kwenye nyama tunapata vitamin B12. Kwenye nyama tunapata madini ya chuma kwa wepesi kuliko vyanzo vingine vya mimea. Kwa hiyo kama unataka kuongeza damu haraka, unatakiwa ufurahie nyama. Tutazungumza ni nyama aina gani hasa zaidi, lakini nyama ya wanyama wote wenye miguu minne huongeza damu kwa kasi sana.
Sawa, dokta, kuna ukakasi kwamba watu wanapenda kula nyama nyeupe zaidi kuliko kula nyama nyekundu. Natamani kusikia kutoka kwako. Kinachofanya watu kula nyama nyeupe ni kitu gani? Na kinachofanya watu kutopenda kula nyama nyekundu ni kitu gani? Lakini pia natamani pia ututofautishie kinachofanya weupe wa nyama ni nini na kinachofanya wekundu wa nyama ni nini?
Yes, watu wengi naokutana nao wakiwa na maradhi sugu, wengi wao huwa wana maradhi yanayotokana na upungufu wa virutubisho kwa kutokula nyama, kwa sababu ya hofu waliotengenezewa kwamba wekundu wa nyama ni uhatari wa nyama na weupe wa nyama ndo usalama wa afya yako. Kwa hiyo hii dhana ni dhana ambayo inauguza watu wengi sana. Nikwambie kitu kimoja. Mwili wa binadamu huwa unapata virutubisho vingi kutoka kwenye nyama nyekundu kuliko hata kwenye nyama nyeupe. Hili nataka ulitunze kichwani mwako kule tunakoendelea ili uweze kuelewa zaidi ninamaanisha nini.
Ndio.
Lakini niende moja kwa moja katika swali ambalo umeniuliza. Nini utofauti wa nyama nyekundu na nyama nyeupe?
Ndio.
Nyama nyekundu, wekundu wa nyama huwa unatokana na kitu tunakiita myoglobin. Ni sawa na damu. Kwa nini ni nyekundu? Damu ya binadamu ni nyekundu kwa sababu katika damu kuna kitu ambacho kinaifanya damu iwe nyekundu, tunakiita red pigment, inaitwa hemoglobin. Kwa hiyo hemoglobin ndo inayofanya damu iwe nyekundu.
Ndio.
Hemoglobin kazi yake katika damu hunasa oksijeni na kusafirisha kwenda sehemu inapohitajika ili wewe uweze kuchoma chakula, uweze kupata nguvu na joto katika mwili wako.
Ndio.
Sasa katika misuli, kitu ambacho kinafanya misuli iweze kutengeneza nguvu ya kutosha, huwa kuna kitu kinaitwa myoglobin. Myo means muscles, ni misuli. Sasa globin ni pigment nyekundu, ni kiini chekundu ambacho kinakaa kwenye misuli. Kazi yake oga ni kunasa oksijeni ya kutosha ili unapofanya shughuli zako uweze kupata nguvu ya kutosha kumudu lile zoezi unalolifanya.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia mfano ng'ombe muda wote misuli yake iko kazini, ina contract na kurelax. Ng'ombe muda mwingi amesimama, ni mara chache ng'ombe analala ili kuweza kupumzika. Ndio maana misuli ya wanyama wengi wenye miguu minne tunasema ni nyama nyekundu, kwa sababu misuli yake lazima iwe na myoglobin ya kutosha ili kumfanya ng'ombe aweze kumudu maisha yake ya kila siku.
Ndio. Ndio.
Umeona? Na samaki muda wote anaogelea, hahitaji myoglobin nyingi ili iweze kumsaidia aweze kumudu hilo zoezi analolifanya.
Ndio.
Lakini nikupe mfano kuku. Kuku anatumia sana miguu na mapaja. Sana sana kuku anatembea hapai. Kwa hiyo mabawa na kifua hakitumiki sana. Sasa mapaja ya kuku na miguu ya kuku huwa ni red meat.
Ndio.
Lakini kipapatio na kifua cha kuku huwa ni white meat, kwa sababu misuli ya hizo sehemu haihitaji myoglobin nyingi kwa sababu haitumiki sana.
Ndio.
Umeona? Lakini ndege kwa mfano, ndege anapaa, kwa hiyo mabawa yake na kifua hutumika sana. Kwa hiyo lazima mabawa na kifua inakuwa ni red meat. Alafu mapaja ya kuku ya ndege na miguu ya ndege yenyewe ni white meat. Unaweza ukaona sasa, kumbe ndo maana mtu mwingine anaweza kaenda hotelini akasema nataka chicken breast. Anaposema nataka chicken breast, maana yake ni kwamba anataka nyama nyeupe. Lakini akisema nataka mapaja ya kuku, drumstick, maana yake anataka nyama nyekundu.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti kama huo. Ni sawa na mtu ambaye anakimbia riadha za mita 100, alafu mwingine anakimbia riadha za kilomita 100.
Mm.
Sasa yule anayekimbia riadha za kilomita 100, yeye misuli yake itakuwa na myoglobin nyingi kwa sababu yeye anakimbia mbio za masafa.
Ndio. Mm.
Lakini huyu anayekimbia mita 100 misuli yake haitakuwa na myoglobin ya kutosha kama huyu mwingine ukiwa compare, kwa sababu misuli ina adapt kulingana na shughuli ambazo umekuwa ukizifanyisha misuli. Kwa mfano bodybuilder hawezi kulingana na mtu ambaye habebi chuma.
Ndio. Ndio.
Bodybuilder atakuwa na myoglobin nyingi kwenye misuli kuliko ambaye sio mbeba vyuma. Kwa hiyo tu kwa kifupi tu kwamba wekundu wa nyama sio uhatari wa nyama, ni adaptation features.
Mm.
Sana wewe una macho mawili, una miguu miwili, una mikono miwili, una vidole vitano.
Mm.
Kwa hiyo kuna kidole kimoja kikipungua, manake kuna kitu utakuwa unashindwa kukifanya kwa sababu kidole kimoja kimepungua.
Ndio.
Una macho mawili ili uweze kuona adui huku na huku katika engo kubwa. Sasa ikitokea jicho moja lina shida, huwezi kuona katika engo kubwa. Hizo ni adaptation features za mnyama ili aweze kuishi, kumudu mazingira yake ya kila siku. Kwa hiyo na hakuna tafiti yoyote ambayo inasema wekundu wa nyama, yani ile myoglobin, ndio inayoleta maradhi katika mwili wa binadamu.
Mm. Kumbe.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna ubaya wa nyama kuwa nyekundu.
Hakuna ubaya wowote wa nyama kuwa nyekundu na hakuna uzuri wowote wa nyama kuwa nyeupe.
Ila nyama ni nyama.
Nyama ni nyama.
Sawa dokta. Sasa kwa maelezo hayo, je, kinachofanya nyama kuwa bora ni kipi?
Ndio. Kinachofanya nyama kiwe bora kwa matumizi ya binadamu na binadamu ale bila kudhurika, kwanza kabisa tunaangalia chanzo cha hiyo nyama imetokana na mnyama ambaye amefugwa au amejifuga kwa namna gani.
Mm. Ndio. Mm.
Maana kuna wanyama wanaojifuga, wanyama pori, alafu kuna nyama ambao tunafuga sisi.
Mm.
Sasa kuna mtu anaweza akawa anafuga na mashudu labda ya mahindi, anafuga kwa kutumia mashudu ya mahindi, amechukua na madawa mahomoni ambayo ananenepesha hawa wanyama ili waweze kunenepa, umeona eh?
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu mwingine anafuga, anaenda anakata majani, anawaletea ng'ombe wake wanakula majani vizuri. Kwa hiyo tunaangalia pia namna huyu mnyama aliyechinjwa alivyofugwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunaanzia huko. Kwa hiyo tukipata mnyama yeyote ambaye amefugwa kwa kukiuka misingi ya nyama asili, hiyo nyama sio nzuri kula.
Mm.
Kwa mfano, watu wengi wanaogopa kula nyama, wanasema kwamba nyama ina jinsi mnyama anavyofugwa sio salama. Lakini ukiangalia kwa Tanzania, hatujafika hatua kama nchi zetu ambazo hazina sehemu ya kwenda kuvuna majani.
Mm. Ndio.
Sisi tunafuga wanyama kwa kuwaachia hata wanaenda kujichunga. Ni wachache sana ambao wanaenda kukata nyasi wanawaletea ng'ombe nyumbani, wale ng'ombe wa maziwa na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba zile makala ambazo wengi wanazisoma mtandaoni ni makala za nje ya nchi, sio makala zetu, ni makala za nchi hizo huko ambazo zimeendelea, hazina sehemu za kwenda kupata majani, wananenepesha ng'ombe kwa kutumia masindano, wananenepesha ng'ombe kwa kutumia mashudu yaliyowekewa hormones.
Ndio. Mm. Ndio.
Sisi huku hatujafikia hiyo hatua. Umenielewa?
Ndio.
Hatujafikia hiyo hatua.
Hatua.
Kwa hiyo bado tunakula ng'ombe wa kienyeji kabisa wazuri. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza unapotaka kuchagua nyama nzuri.
Mm. Ndio.
Sifa ya pili ni namna ambavyo unaiandaa hiyo nyama. Namna ambavyo unaiandaa hiyo nyama.
Unaandaa nyama.
Kwa sababu wewe unaweza ukaenda buchani ukasema nikatie hiyo ambayo haina mafuta, ukakatiwa ambayo haina mafuta.
Mm.
Ukifika nyumbani unaichukua tena ile nyama unaidumbukiza kwenye mafuta ya alizeti, inaanza tena kutokota. Sasa wewe umesema nikukatie nyama ambayo haina mafuta, unakuja tena kuidumbukiza kwenye mafuta ya alizeti, unaanza kuikaanga.
Mm.
Nikikuuliza kwa nini unafanya hivyo, naongeza ladha. Sasa yale mafuta asili ya nyama ambayo ndo yanaleta ladha asili ya nyama umeyakataa buchani.
Mm. Mm.
Unakuja tena kuchukua mafuta ya alizeti ambayo ni dhaifu kwenye moto, yanapokuwa yanatokota yanatengeneza athari kubwa kwenye nyama hii ambayo unataka kula.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa shida ni madoido ya upishi, nayo hupelekea kuharibu ubora wa nyama.
Eh.
Siku moja nimeenda Arusha, Nimekuta sehemu kwenye baa moja wanachukua nyama wanazimwaga kwenye kalai linalotokota mafuta.
Mm.
Mafuta yenyewe ni meusi. Alafu wanachotewa zile nyama na limwiko hivi la chuma, wanaenda kuwekewa kwenye sahani na pombe. Sasa hapa huyu mtu akija kuugua anasema nyama ni mbaya.
Ndiyo.
Kumbe sio nyama, ni madoido ya upishi ndo yamefanya nyama iwe mbaya. Ndio maana ukiangalia Uchagani kule, maradhi makubwa tunaowatibu kule ni maradhi ya moyo, shinikizo la damu, ni maradhi ya gauti, ni maradhi ya mifupa, mifupa imekauka maji, mifupa imesagana, kwa sababu ya namna ambavyo wanaandaa chakula.
Mm. Ndiyo.
Sasa watu wengi wanasema, oh, ndo maana ameumwa kwa sababu anakula sana nyama.
Mm.
Kumbe kilichomuuguza sio nyama. Kilichomuuguza ni madoido, namna nyama ilivyokuwa inaandaliwa inaletwa mezani.
Ndiyo.
Kinachomuuguza ni hizo pombe na sigara na vitu vingine ambavyo anavitumia ndo vilivyomuathiri. Kwa hiyo hivyo ni vigezo vya msingi kabisa kufanya nyama iwe nzuri kwa matumizi ya binadamu.
Je, kwa yule ambaye anaacha mafuta buchani?
Of course huyo naye ana changamoto, lakini sifa ya tatu nyingine ambayo nataka kuongeza kuhusu nyama nzuri, nyama isiwe imesindikwa.
Eh. Eh.
Yaani unatakiwa ule nyama fresh.
Mm.
Unaenda buchani, unamwambia nikatie nyama nzuri iliyonona, nyama ambayo inajichoma yenyewe. Mimi sitaki kwenda kuchukua nyama nidumbukize tena kwenye mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi.
Na mafuta yake.
Nataka nyama ambayo inajichoma na mafuta yake asili.
Ndiyo.
Umeelewa?
Mm.
Mafuta asili kwenye kitoweo huleta ladha. Ukila nyama ambayo ina mafuta inaloanisha kinywa chako, inadondosha udelele.
Kwanza inanukia.
Ikisikia nyama yenye mafuta inachomwa, we mwenyewe unaanza kuuliza nyama iko wapi? Sasa nyama ikiwa na steki tupu, ukiichoma inakuwa kavu, ukiila inaleta choo kigumu.
Inanukia kabisa. Inakauka.
Maana mafuta asili ya katika nyama husaidia hata mmeng'enyo wa chakula uende vizuri.
Mm.
Kwa hiyo chagua nyama nzuri kabisa.
Ndiyo.
Ila sasa usichague nyama ambayo imesindikwa.
Mm.
Nyama iliyosindikwa ni nyama ambayo imeongezewa kemikali ambazo zinaifanya iwe nyama iwe na ladha ile ile, iwe na ladha ile ile kama nyama ndo fresh imetoka buchani miaka na miaka.
Mm. Ndiyo, kumbe inakuwa ya muda mrefu.
Sasa yes, tafiti zinaonyesha kwamba zile kemikali ambazo zinatumika kuitibu hiyo nyama ikae muda mrefu, ukizichukua zile kemikali alafu ukaanza kufanya madoido yako ya upishi kama wengine wanavyochukua labda sausage anadumbukiza kwenye mafuta ya alizeti, sausage anadumbukiza kwenye mafuta ya pamba, soya na mahindi, zile sausage zinakauka na mafuta, zinatokota kwenye mafuta, alafu mtu anakuja kula.
Mm. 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 Mm.
Tafiti zinaonyesha kwamba zile kemikali zinapopambana na yale mafuta yanapokuwa yanatokota, unatengeneza sumu ambazo tunaziita nitrosamine, ambazo huwa zinaenda kusababisha seli za kawaida zibadilike kuwa kansa.
Mm.
Unaona, kumbe maradhi mengi tunayatengeneza kwa sababu ya madoido yetu ya upishi. Ya nini ule nyama ambayo imesindikwa wakati kuna nyama asili ziko buchani kila siku zinapatikana?
Ndiyo.
Kwa hiyo tujifunze kuchagua nyama nzuri original ambayo imetoka buchani moja kwa moja, njoo uje uitengeneze vizuri.
Ndiyo.
Kuna mapishi mazuri, unaweza ukaichemsha, unaweza ukaichoma, sawa, unaweza ukarosti, na unaweza ukatumia yale yale mafuta ya nyama kurosti na ukala nyama nzuri kabisa ambayo italinda afya na sio kubomoa afya yako.
Ndiyo. Mm. Mm. Nafikiri bila shaka mapishi yote hayo yapo kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi.
Yes, nimeeleza vitu vyote hivyo. Ndio maana hata katika kitabu changu cha sayansi ya mapishi nimeweka picha ya nyama.
Ndiyo. Inayodondosha udelele.
Nyama iliyonona. Yes, mtu akiangalia hiki kitabu kwa haraka haraka anakitupa, kumbe ametupa uzima.
Mm. Kabisa.
Yes.
Na kumekuwa na dhana tofauti.
Mm.
Ulivyozungumzia hapo kwamba watu wanasema nyama inaleta kansa.
Mm.
Kumekuwa pia na dhana tofauti tofauti.
Mm-hmm.
Tungetamani sana utueleze kwa upana zaidi ili jamii iweze kuelewa na kuepukana na hizo hofu zilizopo.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanasema kwamba nyama inaleta kansa ya utumbo mpana. Nyama inafupisha uhai wa maisha. Nyama inaleta gout, maumivu ya jongo. Nyama yani imelundikiziwa mambo mengi ambayo yanatufanya sisi jamii tushindwe kuelewa. Ukweli ni hupi kuhusu nyama? Je, kweli nyama inasababisha magonjwa au ni kitu gani kinachosababisha nyama kupewa tuhuma dhidi ya magonjwa hayo?
Nafikiri tuhuma za nyama kuleta hayo matatizo yote zilianzia kwenye elimu ya cholesterol. Yule aliyetuambia kwamba ukila nyama inaenda kuongeza cholesterol, inaenda kuleta maradhi ya moyo, basi nyama kila tuhuma zinaenda kwa nyama. Umenielewa? Sasa kimsingi kabisa tukija kuzungumza mfano, je, nyama inasababisha kansa? Hakuna utafiti wowote ambao ushawahi kufanyika duniani ambao unasema hivi, binadamu alilishwa nyama, ile nyama ambayo unaenda kukatiwa buchani, akalishwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka akapata kansa. Huo utafiti haupo. Ili uweze kumsababishia binadamu kansa kwa kula nyama, unahitaji kumlisha miaka mpaka huyo binadamu atakufa. Kwa ili kurahisisha hicho kitendo, kuna mbinu za kiutafiti hufanyika. Kwa mfano, tamko la nyama huleta kansa lilitoka mwaka 2015, lilitolewa na WHO.
Ndiyo.
Jopo la wataalam la madaktari lilifanya marejeo ya tafiti 800, tafiti ambazo zilikuwa zinatuhumu nyama inasababisha kansa. Katika tafiti zote 800, hizi tafiti zilifanywa mchujo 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 mpaka zikabaki tafiti 6. Hebu imagine, tafiti 800 zikabaki tafiti 6 ambazo zilikuwa zinatuhumu nyama inaleta kansa.
800. Ndiyo.
Katika kwenda dipu zaidi, walikuja kugundua kwamba katika zile tafiti zote 6 zilifanywa kwa panya, na panya hawakulishwa nyama nyekundu tu peke yake. Hawa panya walichomwa kwanza dawa inaitwa azoxymethane.
Ndiyo.
Baada ya kuchomwa hii dawa ambayo inaitwa azoxymethane, ndipo wakalishwa nyama nyekundu. Je, azoxymethane ni nini? Hiki ni kianzilishi cha kansa. Yaani sana wewe hapo nataka kuangalia kama nyama inaleta kansa katika mwili wako.
Ndiyo.
Nachukua kwanza kitu ambacho kinaanzilisha kansa na kuchoma, alafu na kulisha nyama nyekundu.
Ndiyo.
Walifanya hivyo kwa sababu kama wangeweza kuwalisha hawa panya nyama nyekundu tu bila kuwapa kianzilishi cha kansa, wangetumia miaka mingi mpaka panya wangekufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Umenielewa hadi hapo?
Ndiyo.
Kwa hiyo hakuna utafiti ambao unasema moja kwa moja kwamba ile nyama ya buchani moja kwa moja inakuletea kansa endapo ukiila kwa miaka kadhaa. Hakuna. Tafiti zote ambazo wanarejea ni tafiti ambazo zimefanywa kwa panya, na panya wenyewe wamesababishiwa kansa baada ya kuwa wamepewa kemikali ambayo inaanzisha kansa. Kwa hiyo utawezaje kusema kwamba ni nyama ndio iliyosababisha kansa wakati huyu panya alichomwa kwanza kemikali inayosababisha kansa ndipo akapewa sausage za nyama nyekundu?
Ndiyo. Si rahisi. Si rahisi.
Yes, kwa hiyo tuhuma ya nyama kusababisha kansa ni tuhuma ambayo haina mashiko kabisa ukiangalia kwa kina zaidi. Nimejaribu kufanya utafiti wa kutosha, kusoma majarida ya kutosha juu ya tuhuma ya nyama na kansa. Nimekosa tafiti ambayo inaenda moja kwa moja inayotuhumu nyama inaleta kansa. Lakini narudi tu kwenye aina ya nyama ambayo unachagua kula.
Ndiyo.
Nyama italeta kansa endapo wewe ukiacha kuchagua nyama asili iliyochinjwa. Na naposema asili ni nyama ambayo imetokana na mfugo ambaye amefugwa kwa kula nyasi. Halafu huyu ng'ombe kaja kachinjwa.
Ndiyo.
Baada ya kuchinjwa, wewe ukachukua kipande cha nyama ukaenda kupika kwa kuchemsha, kwa kuchoma, kwa kurosti, labda hata kwa kutumia mafuta ya nyama yenyewe. Hapo wewe utakuwa uko salama.
Lakini endapo wewe ukila nyama ambayo amefugwa kwa kutumia mashudu yaliyowekewa dawa, kemikali, hormones, alafu pia amenenepeshwa kwa kutumia sindano, ambapo sisi kwa Tanzania hatupo kwenye hiyo level, bado tunakula ng'ombe asili kabisa.
Mm. Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Au uchague nyama ambayo imesindikwa, imewekewa kemikali ambayo inaifanya nyama iwe fresh muda wote.
Ndiyo.
Hizi kemikali huwa zinaathiri ubora wa nyama. Na kingine, endapo ukichukua nyama ukaenda kukosea namna ya kuiandaa, ukaenda kuitupa kwenye mafuta ya mbegu, ukaikaanga wakati nyama inatokota kwenye mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi, kuna sumu ambazo huzalishwa tunaziita free radicals.
Ndiyo.
Hizi ni sumu ambazo zina uwezo wa kubadilisha seli ya kawaida ikawa kansa endapo zikiuzonga mwili wako, yani zikiwa nyingi kwenye damu ya mwili wako. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba nyama haiwezi kusababisha kansa endapo ukizingatia hiyo misingi niliyokuambia.
Ndiyo.
Watu wengi wanasingizia pia nyama inaleta gauti.
Mm.
Gauti inasababishwa na mrundikano wa uric acid katika joint. Sasa uric acid inaporundikana katika joint huenda kukausha maji katika joint, ile lojo ambayo inafanya joint zako ziweze kumove bila shida yoyote.
Ndiyo.
Sasa maji yanapokauka hufanya joint ziweze kusagana na kuvimba, na matokeo yake kuzuia goti au joint yoyote kuweza kukuwezesha wewe kumove kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huwezi kuchuchumaa, huwezi kusimama vizuri, huwezi kunyanyuka kwenye kiti. Hayo ni matatizo ambayo yanasababishwa na uric acid inaporundikana kwenye joint zako.
Ndiyo.
Sasa uric acid inaweza ikarundikana kwa sababu kuu hizi mbili.
Mbili.
Sababu ya kwanza ni pale kunapotokea na uzalishaji wa uric acid nyingi kwenye damu. Hii ni sababu ya kwanza, yaani kwamba ndani ya mwili wako kuna uzalishaji mkubwa wa uric acid.
Ndiyo.
Halafu sababu ya pili, pale inapotokea figo zako hazina uwezo wa kuchuja vizuri uric acid itoke, kwa sababu uric acid ni taka mwili, ni uchafu ambao unazalishwa na mwili.
Ndiyo.
Yaani uric acid ni uchafu unaozalishwa na mwili. Ni sawa na ndio maana unapoenda hospitalini tukitaka kujua kama figo zako zinafanya kazi vizuri, huwa tunapima vitu vitatu.
Ndiyo. Mm.
Tunapima creatinine, tunapima urea, tunapima na uric acid. Hizi ni taka mwili. Alafu tunapima na glomerular filtration rate. Hii tunapima uwezo wa figo kuchuja damu vizuri.
Ndiyo.
Sasa mfano, labda chukue mfano, wewe una ugonjwa wa shinikizo la damu.
Mm. Mm.
Figo zako zinatakiwa labda ziwe zinachuja labda mili 70 za damu kwa dakika moja.
Mm.
Sasa inatokea ya kwamba figo zako zikawa zina uwezo wa kuchuja damu kidogo chini ya kiwango ambacho ni kizuri kwa ajili ya kwamba damu iweze kuchujwa vizuri. Kwa hiyo matokeo yake kutakuwepo na mrundikano wa uchafu.
Ndiyo. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaweza akawa na shinikizo la damu ambalo linasababisha damu chache ambayo inafika kwenye figo kuweza kuchujwa vizuri.
Ndiyo.
Matokeo yake uric acid inarundikana kwenye damu.
Ndiyo.
Sasa watu wengi wanapoenda hospitalini hukimbilia tu kupima uric acid bila kupimwa magonjwa ambayo yanaweza yakapunguza ufanisi wa figo yake kuchuja huu uchafu uweze kutoka. Ndio maana huwa tunapima creatinine, urea na uric acid.
Ndiyo.
Tunapima kuangalia ufanisi wa figo kusafisha huu uchafu. Sasa unapokuta creatinine iko juu lazima uhofie labda kuna shida sehemu fulani.
Ndiyo. Mm.
Unapokuta urea iko juu lazima uhofie. Unapokuta uric acid iko juu lazima uhofie, je, ufanisi wa figo umepungua? Sio tu kwamba huyu mtu anakula kwa wingi nyama.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna hilo jambo ambalo watu wengi hawalijui. Na nikwambie kitu, hata maharage yana uric acid nyingi.
Mm.
Umenielewa?
Kumbe.
Hata mboga za majani zina uric acid. Kwa sababu kitu chochote ambacho kiko hai kinaweza kusababisha mrundikano wa uric acid mwilini. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Uric acid ni nini na inatokana na nini? Uric acid ni zao linalotokana na uteketezaji wa seli katika mwili wako ambazo zimemaliza muda wake.
Ndio.
Seli katika mwili wako huwa zina kitu kinaitwa DNA na RNA. DNA na RNA.
RNA.
Hizi ni nucleic materials. Hivi ndo huwa vinabeba sifa. Kwa mfano labda wewe umezaa mtoto anafanana na wewe. Hizi sifa zinabebwa na DNA na RNA.
Ndio.
Kwa hiyo wakati seli ambayo imechoka inapokuwa inateketezwa kwenye mwili, huwa tunapata hizi nucleic material, DNA na RNA. Sasa tunapokuwa tunaziteketeza hizi ndo tunazalisha kitu kinaitwa uric acid.
Ndio.
Sasa hii uric acid inatakiwa itoke kupitia mkojo, itoke nje. Sasa hii iko kwenye damu, inatakiwa ipelekwe hii damu kwenye figo ili figo ikatenganishe damu irudi, alafu uchafu ufanye nini?
Ndio. Uende.
Utoke nje. Sasa kinachotokea, watu wengi ambapo wanashindwa kuelewa kwamba sasa hizi uric acid zimetokana na nini? Nyama inasababisha uzalishaji wa uric acid kwa sababu nyama inakuwa ni hai, sio sawa na ugali, wali, ndizi, viazi, miogo, tambi.
Ndio.
Umeelewa? Mfano tambi, mfano ngano, mfano ugali. Hivi vitu havina seli hai.
Ndio.
Lakini mboga za majani, matunda, maharage, umenielewa hadi hapo?
Ndio.
Nyama, samaki, kuku, vitu vyote hivi vikiingia mwilini vinaenda kusababisha mwili uweze kutengeneza uric acid.
Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi nikwambie tu siri moja ni kwamba hii nadharia ya kwenda tu unapima unaambiwa uric acid iko juu ndio maana wewe una hiki kitu. Muangalie huyu mtu, yaweza kuwa ana magonjwa, ana shinikizo la damu, ana kisukari, ana uzito mkubwa. Hivi vitu vinazuia ufanisi mzuri wa figo kusafisha damu vizuri.
Ndio.
Hivi vitu ndo vya kuangaliwa, na hivi vitu ukivitatua, anashangaa figo zake zimeimprove vizuri katika kusafisha damu, uric acid inarudi kawaida.
Ndio.
Kuna wagonjwa wanakuambia mimi nimekuwa mtumwa wa kutumia uric acid miaka na haijawahi kushuka uric acid yangu, na kila siku naumwa magoti. Kumbe yaweza kuwa huyo anaumwa mambo mengine tofauti kabisa na mafikirio yake.
Ndio.
Yes. Tuhuma nyingine umesema juu ya maradhi ya moyo. Hii tumekuwa tukiongea siku zote, nyama inatuhumiwa kuleta maradhi ya moyo, lakini hakuna utafiti wowote wa moja kwa moja kwamba nyama inaleta maradhi ya moyo. Hii inatokana na namna nyama inavyoandaliwa, aina ya nyama uliochagua. Nyama hiyo imetokana na mnyama ambaye amefugwaje, amejifugaje.
Ndio.
Hivyo ni vitu vya msingi sana kuzingatia unapotaka kufanya conclusion kwamba hii nyama ni mbaya.
Ndio. Leo najisikia kuitetea nyama kwa kweli, kwa sababu
Unaipenda.
hilo ni moja, lakini mbili, tayari imeshabeba shutuma nyingi sana dhidi ya kwa upande wa afya.
Yes, of course.
Lakini natamani utuambie pia dokta, sambamba na maelezo hayo dokta, kwa yule ambaye tayari ana magonjwa hayo, anaweza akawa tayari ameshapata elimu ya kutosha juu ya nyama kwamba si sababu ya yeye kupata magonjwa hayo. Lakini pia natamani kusikia au tunatamani kusikia mimi pamoja na jamii kwamba mtu asipokula nyama anaweza kupata madhara gani kiafya?
Nataka nikuambie kitu. Moja ya sababu kubwa ambayo inachangia maradhi sugu ni pale binadamu anapoogopa nyama nyekundu.
Kwa nini?
Nyama nyekundu ndo msingi wa lishe bora ya binadamu. Ndo msingi wa lishe bora ya binadamu. Na mtu ambaye alitupotosha akatuambia nyama nzuri ni nyama nyeupe, ndio aliyosababisha watu wengi kuugua. Tumefikia hatua hii tulionayo. Unaona ni Watanzania wangapi wanaweza kumudu kula kuku wa kienyeji?
Wachache.
Wengi wanamudu kula kuku wa kisasa, kuku ambao wanakuwa ndani ya siku 30 mtu anavuna, kuku wanaokuzwa na madawa.
Ndio.
Aliyesema nyama nyekundu ndio mbaya ndio aliyeongeza demand ya kuku. Sasa mzungu alipoona kumbe demand ya kuku imeongezeka, imekuwa kubwa, sasa tutengeneze kuku wa chapchapu.
Ndio.
Sasa hebu imagine Umeacha kula ng'ombe ambao ni asilimia kubwa ng'ombe bado ni wa kienyeji, umekimbilia kula kuku ambao ni broiler. Kuna kupona hapo?
Hapana.
Alafu matokeo zaidi mtu kila kuku wa broiler alivyotepeta tepeta vile unaona hapana, unamloweka kwenye mafuta ili kuondoa shombo, kuondoa kinyaa.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Tunazidi kuongeza maradhi pale kuku yule anapoanza kutokota kwenye mafuta ya mbegu. Changanya kwamba huyu kuku kakuzwa na makemikali.
Ndio.
Unachukua tena yule kuku unamloweka kwenye mafuta anatokota, alafu tunakuja tunakula.
Mm.
Ndio maana nasema aliyeongeza uhitaji wa kuku hapa duniani ni aliyesema nyama nyekundu ni mbaya.
Ndio.
Matokeo yake tumekuwa tukikimbilia nyama nyeupe ambayo ina ubora mdogo, tunakimbilia kula kuku wa kisasa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana nasema aliyetupotosha kwamba nyama nyekundu ndio mbaya, huyo ndiye anayetuuguza. Tuje sasa kwenye ubora wa nyama.
Ndio.
Nyama nyekundu ina virutubisho vingi kuliko nyama nyeupe.
Nyeupe.
Ukichukua kuku, kuku anakula nafaka. Sasa chukua kuku ambaye anakula nafaka, mashudu, alafu chukua na nyama ya ng'ombe. Ng'ombe ambaye anakula nyasi. Ile ubora wa virutubisho, hata ukiangalia tu ubora wa omega 3 content katika nyama, katika nyama ya ng'ombe na nyama ya kuku.
Mm.
Kuku hana omega 3 nyingi ukilinganisha na nyama ya ng'ombe.
Ndio.
Ukiangalia iron level, kiwango cha madini ya chuma kwa nyama ya ng'ombe, madini ya chuma ni ya kutosha kuliko kuku. Kwa ukiangalia in terms of virutubisho unavyovipata kutoka kwenye nyama ya ng'ombe na nyama ya kuku, kuku hana virutubisho vya kutosha. Angalia kuku anavyofugwa, anavyoishi, na angalia ng'ombe anavyoishi. Labda utafute kuku wa kienyeji ambaye anakula majani, panzi, nini. Sasa hao kuku utawatoa wapi?
Kwa mazingira ya sasa hivi ni ngumu.
Kwa hiyo watu wengi tunaumwa kwa kutoweza kuishi misingi ya vyakula vyenye virutubisho vingi, kwa sababu tumeambiwa nyama ni mbaya. Mimi nina uhakika tukisema nyama ni nzuri haina shida yoyote, lakini zingatia hiyo nyama imefugwaje, huyo mnyama amejifugaje.
Ndio.
Sawa, zingatia hiyo nyama umeenda kukatiwa buchani ka kipande, au umeenda kununua nyama za makopo au nyama za kwenye vifurushi.
Ndio. Mm. Ndio.
Zingatia hiyo nyama imeandaliwaje. Hivyo ndo vitu vya msingi kabisa ambavyo vinaweza kuprove hii nyama ni nzuri.
Ndio.
Sasa watu wengi wanakula nyama ambazo hazina sifa. Kwa hiyo mimi ambacho nashauri tu kwamba tutafute nyama ambayo ina virutubisho vingi.
Mm.
Ng'ombe amejifuga, ng'ombe amefugwa. Wanyama pori, nyama ambayo imepikwa kwa kuchemshwa, kwa kuchomwa, ni nyama nzuri kabisa kwa matumizi ya binadamu na ina virutubisho vingi kuliko hawa ndege.
Mm. Ndio.
Angalia sasa hivi tunafuga samaki.
Ndio.
Tunafuga samaki kwenye madimbwi mwa bwawa.
Mabwawa. Mm. Mm.
Sasa yaya madimbwi tunayoyatengeneza, tunakuwa tunamwaga nini? Chakula.
Ndio.
Lakini kuna wale ambao wanafuga samaki wanaenda kuchukua sehemu ya ziwa, sehemu ya bahari, anafuga samaki.
Mm. Ndio.
Wale samaki ni samaki ambao wanajitafutia chakula.
Ndio.
Lakini huyu ambaye samaki wake amewafungia sehemu, yeye ndo anawatafutia chakula.
Mm.
Ukichukua hao samaki ukaenda kuwapima kiwango cha virutubisho walivyonavyo, utakuta ni tofauti.
Ndio.
Samaki ambaye anajichunga, wild fish, na samaki huyu ambaye anafugwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ubora wa nyama tunaangalia hivyo vigezo ni muhimu sana.
Ndio.
Binadamu asipokula nyama kabisa ataishi maisha ya taabu sana, kwa sababu kwanza maisha yatakuwa magumu mno.
Mm.
Hebu imagine leo hii ukiambiwa nyama inaruhusiwa, utakula kongoro, utakula ulimi, utakula mkia, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Utakula moyo, utakula maini, utakula firigisi, utakula steki. Umeona eh?
Kwa huwezi kulala njaa. Ukiondoka hapo ukaenda kununua utumbo wako pale, ukachukua na kaparachichi na mboga mboga za majani pale pembeni, si umeishi?
Ndio.
Umenielewa eh?
Mm.
Yes, na umekula kitu asili. Umeona eh?
Ndio.
Umeenda umechukua ka shilingi 2000 kako, umeenda kununua kongoro, umeenda kununua ulimi, unakula vizuri, lakini baada tu ya kuambiwa nyama nyekundu ni mbaya, hivyo vitu vyote unakosa machaguo.
Mm. Ndio.
Matokeo yake unakuwa unakula nini? Naamka asubuhi unakula dagaa, unakula na ugali.
Mm. Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Unashushia na soda. Naamka asubuhi unakula mandazi, chapati na soda. Hivyo vitu havina virutubisho.
Mm.
Ukivila miaka na miaka, matokeo yake ni maradhi. Na ukisema ule kuku kuku kuku, huo uwezo wa kumudu huna. Ukisema ule samaki samaki samaki, uwezo wa kumudu samaki huna. Kwa utaishi maisha magumu sana.
Ndio.
Kitu kingine ni kwamba katika nyama, ndo maana binadamu yeyote ambaye anaogopa kula nyama anatakiwa atafute makopo mengi sana ya virutubisho.
Mm.
Kuna vitu tunaviita fat soluble vitamins.
Ndio.
Hizi ni vitamins ambazo zinatembea na vyakula vyenye mafuta.
Mm.
Kwa mfano vitamini A, vitamini D, vitamini E na vitamini K. Hizi ni vitamins ambazo zinatembea na vyakula vyenye mafuta. Ndio maana hata unapokuwa unakunywa supplement za vitamini D, vitamin A, unashauriwa ule supplement iende sambamba na msosi wenye mafuta asili, ili kuongeza absorption, ufyonzaji wa vile virutubisho ambavyo unakunywa.
Mm. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hivi virutubisho, watu wengi ambao wanaogopa kula nyama ya wanyama wenye miguu minne wana upungufu wa hivi virutubisho, na ukiwaongezea wanapona maradhi ambayo yamekuwa yakiwasumbua miaka na miaka.
Mm. Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Yes, nyama inasaidia sana hata kuongeza damu haraka. Wewe hapo ulipo mwanamke, kila mwezi unaingia hedhi, kila mwezi unapoteza madini ya chuma.
Mm. Ndio. Mm.
Chanzo kizuri cha ambacho mwili huvuna kwa wepesi madini ya chuma ni nyama. Bioavailability ya iron, uwezo wa mwili kuvuna madini ya chuma kutoka kwenye nyama ni rahisi kuliko kwenye chanzo kingine chochote.
Ndio.
Sasa kama hauli nyama, utapungukiwa damu, utapungukiwa madini ya chuma.
Damu.
Unashangaa mwanamke anakula udongo muda wote.
Mm.
Unashangaa mwanamke anakula mchele muda wote. Hizo ni dalili za upungufu wa madini ya chuma hata kama damu yako iko 15.
Ndio.
Sasa unafanyaje ili kuweza kuondoa hilo tatizo? Ni kuhakikisha unakula vyakula vyenye madini ya chuma kwa wingi, ikiwemo nyama, maini.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Sasa watu wengi wanaviogopa hivi vitu. Matokeo yake ndo unakutana na madhara yatokanayo na mwili wake kukosa madini ya chuma kwa muda mrefu. Hivi unajua mwanamke ukikosa madini ya chuma kwa muda mrefu unaweza ukafanya tezi yako ya shingo, thyroid gland, kuumwa.
Ndio.
Ushai kumkuta mwanamke amevimba goita hivi?
Mm.
Sasa watu wengi wanafikiria goita inasababishwa tu na mwili umepungukiwa madini ya iodine.
Mm.
Lakini madini ya muhimu kabisa kwa mwanamke ambayo yatamkinga mwanamke kupata magonjwa ya thyroid ni madini ya chuma
Ambayo yanapatikana kwenye nyama.
ambayo yanapatikana kwenye hizo nyama. Sasa madini ya chuma unapopungukiwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuuguza ugonjwa wa tezi ya thyroid.
Sawa.
Kwa hiyo nyama kiujumla ni kirutubisho cha muhimu sana, lakini nyama ni chanzo cha complete protein. Complete protein maana yake kuna vitu ambavyo tunaita amino acid.
Mm.
Hizi ni aina ya protein ambazo hujenga mwili. Sasa protein huwa zipo ambazo zina uhaba wa amino acid, yani kwamba vile vitu ambavyo vinaenda kujenga mwili viko pungufu, lakini kuna aina ya protein ambayo ina vitu vyote ambavyo vinaenda kujenga mwili.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa nyama ni chanzo kizuri cha complete protein, protein inayojitosheleza.
Mm.
Sasa wewe unaenda kuhangaika na maharage, unaenda kuhangaika na mbaazi, njegere, unaenda kuhangaika sijui na nini wakati kuna nyama hapa, kuna firigisi, kuna kongolo, kuna ulimi, kuna steki, ambayo hivi ndo vina aina ya protein ambayo ni kamilifu.
Mm. Machaguo tofauti tofauti.
Ukiingiza katika mwili wa binadamu unaenda kujenga mwili.
Ndio.
Wewe ushawahi kuona wapi bodybuilder yoyote, mtu ambaye anatengeneza mwili Ushawahi kuona wapi mtu kabeba ugali? Mtu kabeba ugali na maharage, kabeba bakuli la maharage, anakuambia mimi najenga mwili, natunisha misuli?
Sio kweli.
Hakuna. Naona amebeba mayai, amebeba nyama, amebeba kuku.
Au wanatumia zile protein ulizosema ambazo tayari ziko processed.
Umeona? Mayai. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo tunatakiwa kuzungumza. Kwa hiyo tunachohamasisha hapa, tunahamasisha binadamu atumie natural protein, natural fat, natural sources za vitamins, madini ambazo husaidia mwili uwe na afya njema.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ni uoga wetu sisi wenyewe, lakini vitu viko wazi.
Sio woga, ni kwa sababu watu wengi tumejengewa hofu kwa elimu ambazo ziko mtaani.
Mm. Ndio. Ndio.
Kibaya zaidi, hatutaki kusoma. Mimi nilikuwa nasoma mwongozo wa chakula duniani ambao ndo mwongozo wa Amerika, US Dietary Guideline.
Ndio.
Mwaka 2015 walisema tumeamua kuondoa ukomo wa kula cholesterol kwa siku. Tulikuwa haturuhusiwi kula cholesterol zaidi ya miligramu 300 kwa siku. Ukiangalia yai moja lina miligramu kama 150 mpaka 180 ya cholesterol kwa siku, miligramu.
Ndio.
Sasa ndio maana uko unaambiwa ule yai moja kwa wiki, kwa sababu utakula yai, utakula vinyama, utakula visamaki, vyote hivyo vitakuwa na cholesterol.
Ndio.
Sasa tulikuwa tuna limiti ya kula cholesterol kwa siku, usizidishe miligramu 300. Sasa mwongozo wa chakula, US Dietary Guideline, mwongozo wa chakula wa Marekani ambao sisi ndio huwa tunatohoa huko maarifa, mwaka 2015 wakasema tumeamua kuondoa ukomo wa kula cholesterol kwa siku.
Mm. Ndio.
Wakaondoa ukomo.
Mm.
Sasa wewe bado unaogopa nyama eti kwa sababu ina cholesterol. Watu wameondoa ukomo. Unaogopa kula mayai, yana cholesterol. Watu wameondoa ukomo. Ingekuwa cholesterol inauguza, wangeongeza nini? Masharti.
Mm. Ndio.
Kwamba tuliweka miligramu 300, sasa hivi tunakupunguzia kabisa. Yaani usile hata miligramu 5.
Kwa sababu ingeonekana kuwa ina madhara.
Sasa nikwambie siri moja.
Mm.
Tuanze tu zoezi, au mtu yoyote afanye zoezi.
Mm.
Au anakula protini za wanyama, protini nyama, anakula kongoro, anakula ulimi, anakula mayai, anakula kuku, anakula hivyo sawa.
Mm. Mm.
Alafu mwingine anakula protini za mimea, maharage, njegere, matembele, si nini. Alafu uone yule anayekula matembele, maharage, njegere atafubaa.
Ndio.
Atafubaa. Yaani anakuwa kama sijui babu wa namna gani. Lakini huyu anayekula protini ambazo zina virutubisho, zina complete virutubisho ambavyo vinaenda kujenga mwili. Yaani anaona yes, this is the kind ya kitu ambacho nakitaka.
Ndio.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ukweli uko wazi. Light kama wewe ukiamua kujua ukweli, tunatakiwa tusome.
Mm. Kweli kabisa.
Tusome.
Some.
Kuna jamaa mmoja aliulizwa kwamba kwa nini vitabu vyako unaviacha nje? Akasema vitabu vyangu naviacha nje kwa sababu watu wengi hawapendi kusoma, hawawezi kuiba vitabu.
Mm.
Na watu wengi ambao wanajua thamani ya vitabu, wanaosoma vitabu sio wezi.
Ndio. Kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo wewe acha vitabu hapa. Hata hiki kitabu nikienda kukitupa barabarani pale, hakuna mtu atakichukua, kwa sababu watu wengi hawapendi. Akikiangalia tu kikubwa hivyo, anakuambia kwani diet iko wapi?
Eh.
Mbona sioni?
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa ngapi diet? Wewe kabla hiki kitabu kina sehemu mbili. Kina sehemu ya sayansi kina sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo kinafundisha sayansi ya vyakula na magonjwa ya lishe.
Mm. Ndio.
Lazima ujue magonjwa ya lishe ni yapi yanayozungumziwa, yanatokea tokeaje kwenye mwili, na haya magonjwa ya lishe tunayaondoaje.
Mm. Mm.
Sasa mtu anakimbilia, iko wapi meal plan? Iko wapi? Huku unakoenda kukimbilia utatekeleza siku mbili tatu naanguka.
Ndio.
Kwa nini anaanguka? Anakuwa hajui mantiki ya yeye kula hivyo. Yaani anakuwa tu basi tu anatekeleza ili apungue, ila maarifa kwa nini anakula hivyo hajui. Ndio maana akikutana na mtu anakuambia, wewe ndio unakula nyama imenona hivi, ndio upungui kabisa, nyama ndio inanenepesha, wewe una mafuta mengi tumboni, alafu unakula tena nyama, wewe ndio upungui kabisa.
Mm. Mm.
Ndio kakudanganya kabisa huyo dokta wako huyo.
Mm.
Sasa unasikia, unashangaa Umetumiwa bonge la message, dokta.
Ndio.
Dokta, nimekutana na rafiki yangu kaniogopesha kweli. Kaniambia ni kila nyama, nyama ndo inayonenepesha, ndo inayoleta hizi nyama uzembe. Nani aliyekuambia ukila vya mafuta unarundika mafuta? Mafuta ambayo yako tumboni yanasababishwa asilimia kubwa na hazina ya sukari ya ziada, vyakula vya wanga na sukari, inasababishwa na mapombe.
Ndiyo.
Sasa watu wengi hawana hii elimu kwa sababu hawajisomei. Mimi mtu akija anaongea hivyo vitu, na huyu ana elimu huyu. Kwa hiyo hata wewe kama unatekeleza hii program na umeshiba maarifa, ukimsikia mtu anaongea hivyo unaona ni pumba. Ni vitu ambavyo haviwezi kukukatisha tamaa pale unapokuwa kwenye safari ya matengenezo.
Kweli.
Unajua watu wengi sio kwamba hawataki kuwa na afya njema, ila wameambiwa kuwa na afya njema unatakiwa kula upande huu.
Ndiyo.
Sasa upande huo ambao wamekuwa promised kwamba ukila unakuwa na afya njema, bado wamedunda, anaendelea kunenepa, sukari inaendelea kuwa mbaya, homoni zinaendelea kuvurugika, yani afya yake ya mwili wake ni tafrani, lakini bado hastuki.
Kweli.
Badala ya kustuka asome nini kinachoendelea kwenye mwili wangu, kwa nini mwili wangu haukai vizuri. Hapo hana habari, anasubiria maarifa mafupi mafupi kama hivi viklipu anavyoviona vinapita.
Anakuambia anavumilia.
Lakini akitaka kujua maarifa ya kina aweze kuinusuru afya yake, atafute klipu ndefu ya haya maarifa, utaona jinsi gani ambavyo afya yake itaimarika chap. Unashangaa huyu ndo fulani, ndo yeye. Yes, watu wengi ambao mimi nimewasaidia, hiki kitabu maarifa yake yako kwenye damu.
Ndiyo.
Humwambii kitu kuhusu hiki kitabu, humwambii kitu kuhusu video zangu ambazo na posti YouTube.
Ndiyo.
Yaani akiona klipu fupi anaitafuta video ndefu iko wapi. Wale ndo wamefanikiwa. Lakini yule akiangalia kitabu kubwa na kikubwa hivi, akienda kuangalia video ina saa 1 na dakika 20, kwenda huko. Naenda tu kumtafuta dokta niambie nakulaje. Huyu ni rahisi tu kukengeuka hivi anaacha program.
Wanatafuta shortcut.
Yes, shortcut. Shortcut siku zote huwa ni long cut.
Yaani kweli. Na uzuri video zetu nyingi sana za mafunzo zipo kwenye channel.
Yes.
Kutafuta maarifa ni uamuzi wako. Pitia channel ya YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD, utapata maarifa mbalimbali dhidi ya magonjwa ya lishe na namna ya kutatua. Lakini pia unaweza kupata nakala ya kitabu cha Science ya Mapishi. Ni 20,000 tu, kinapatikana kwa mawakala waliopo sehemu mbalimbali, au unaweza kupiga hizi namba 0767 030 160. Popote ulipo unaweza kuletewa. Dr. Boaz, kwa kumalizia, unawashauri nini wale ambao tayari walishawekwa fikra potofu kwamba nyama ni mbaya, lakini wanatamani kubadilika ili waweze kuwa na afya bora?
Binafsi mimi mtu akiniuliza swali, dokta, nyama nasikia ni mbaya, huwa namjibu nyama sio mbaya, ni nzuri. Sasa tatizo ni kwamba atakuuliza kwa nini. Majibu ya kwa nini ni marefu sana. Kwa sababu hiki kitabu kujibu tu kwa nini, fikra potofu kuhusu nyama ni peji 50.
Ndiyo.
Nimeweka kwenye hiki kitabu changu chenye kurasa karibia 400.
Ndiyo.
Sasa hiyo elimu siwezi nikampa ndani ya dakika 30. Ndio maana natenga muda kurekodi vipindi vinavyoeleza kwa kina juu ya kwa nini nyama sio mbaya na vitu gani vinavyofanya nyama iwe mbaya.
Ndiyo.
Ni madoido yapi yanafanyika mpaka nyama inaanza kutuhumiwa kwamba hii nyama ni mbaya.
Ndiyo.
Sasa hayo maarifa anatakiwa mtu atenge muda. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasumbuka na afya yake, ningemshauri atenge muda juu ya afya yake, atafute kwanza maarifa.
Ndiyo.
Atafute kwanza maarifa, asiwe bendera kifuata upepo.
Maarifa.
Atafute maarifa, awe na msimamo. Akishakuwa na msimamo ndipo tunaweza tukaongea lugha moja. Kwa mimi wanafunzi wangu wengi ambao nawaona wanafanikiwa ni yule ambaye amesikiliza video zangu zote na amezidownload na kila siku anazirudia.
Ndiyo.
Ni yule ambaye amesoma kitabu changu zaidi ya mara 2.
Ndiyo.
Sasa anakuja kwangu anakuambia, dokta, nipime. Sasa hivi mimi niko tayari kwa ajili ya mapambano.
Ndiyo.
Ndio.
Nipime daktari, niko tayari sasa hivi kujiangalia tena baada ya mapambano ya miezi 6 nimefika hatua gani. Kwa hiyo hao ndo ninao wahitaji.
Ndio.
Lakini yule ambaye ni bendera kifuata upepo, yule hata aje kwangu atumie mabilioni ya pesa kutafuta afya yake imezorota kiasi gani, kesho na kesho kutwa atakutana tu na mtu atamtwist tu hivi, anaacha program.
Ndio. Mm.
Ndio maana watu wengi wanaanzaga program kwa miemko. Sasa hivi ni Januari, watu wanaanza kwa miemko, wanasema nipe kitabu, nipe nani unga, nipe nini.
Ndio. Mm.
Wananunua vitu vingi, anakusanya mpaka mume wake anasema kweli mama watoto, mwezi huu sasa naona umeamua.
Mm. Mm.
Nimeamua, naemea, friji inajaa nyama nini kila kitu, nguvu ya soda hiyo.
Mm. Mm.
Ila sasa ukimwambia mama kasome hiki kitabu kwa siku, huo unatenga hata chapter 1, 2, 3, au sasa hivi tumetengeneza video ambazo zimekuwa zimevunjwa vunjwa vipande vipande vinavyoeleza hiki kitabu kizima kupitia video.
Mm.
Basi wewe unaweka ka video kamoja unapokuwa unaelekea kazini kwako, dukani kwako, unasikiliza hizi video, unapata elimu ili kukujenga kwenye kitu unachoenda kukifanya.
Mm. Ndio.
Sasa akimaliza tu kama wiki 3 ngapi, mama fulani, mbona hata haupungui?
Mm.
Tumbo, ulisema unafanya diet. Kibaya zaidi waga wanafanya matangazo.
Mm.
Ulisema unafanya diet, mbona hata haupungui?
Mm.
Kwa sababu hana maarifa na hajatengea muda jambo lake ambalo anataka kulifanya, matokeo yake anaanguka.
Mm. Ndio.
Kwa mimi nashauri mtu yoyote anayetaka kuinusuru afya yake atenge muda juu ya jambo analokusudia kulitimiza.
Mm. Ndio.
Tenga muda na uwe serious. Mimi mwenyewe tusingeweza kuwagusa watu wengi kiasi hichi. Facebook tuna wafuasi zaidi ya 190,000.
Ndio.
Instagram tuna wafuasi zaidi ya 100,000 na
Mm.
YouTube tuna wafuasi wa kutosha karibia 70,000 na hawa watu wasingeweza kunifahamu wote na kuwa wanafamilia kama mimi nisingetenga muda kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Ndio.
Kwa hata wao au mtu yeyote ambaye ananisikiliza, tenga muda, tenga muda, weka nia, jifunze, pata maarifa. Mtu mwingine akija kukuteteresha usiwe bendera kifuata upepo.
Sawa sawa kabisa.
Yes, na tuna vitabu vyetu vya mwongozo. Nina programu yangu pia, kama wewe unaona hiki kitabu kukisoma ni kazi, nimeandaa video ambazo unaweza ukazi tazama taratibu taratibu, ziko kama video 100 hivi, unazitazama taratibu, fupi fupi, sio ndefu. Ukishazimaliza zile video unakuwa umekomaa. Kwa hiyo unakuwa umejijenga kifikra. Kwa hiyo ni rahisi kufikia malengo yako, sababu hakuna mtu atakaye kutwist, kukubadilisha fikra na ukakata tamaa na program.
Ndio.
Ndio.
Asante sana Dr. Boaz.
Nashukuru sana.
Na kwa kukurudisha nyuma kidogo kuhusiana na ugonjwa wa maumivu ya jongo au gout, ningetamani sana kipindi kijacho tuzungumzie hilo, au unasemaje?
Mimi nipo, kama utataka tuzungumze hivyo tunaweza tukazungumza, lakini nitapenda mada tukizungumzia tu ugonjwa wa jongo au gauti itakuwa ni mada finyu sana, ila tunaweza tukazungumzia juu ya nini kinasababisha magoti au jointi kukauka maji, kuvimba na kuuma, kwa sababu watu wengi wanahangaika sana na magonjwa ya jointi.
Mm. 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 Ndio. Sawa. Ndio, ni kweli.
Pingili za mgongo zinauma, nyonga imekauka maji, magoti hawezi kuchuchumaa chooni,
Mm. Magoti. Mm.
enka joint huko zina hali mbaya.
Mm.
Sasa hayo ni matatizo ambayo yanawatesa sana watu.
Ndio.
Sasa tunaweza tukatengeneza mada kwamba hiyo tatizo, kwa mfano tutazungumzia hapo osteoarthritis, tutazungumzia rheumatoid arthritis, tutazungumzia na gauti.
Ndio. Mm.
Hivyo vitu vitatu.
Sawa sawa.
Tunaweza tukazungumzia pia na ugonjwa mmoja unaitwa lupus, ambao ni moja pia ya kisababishi cha matatizo ya jointi na mifupa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaipanua mada hivyo ili watu waweze kuelewa zaidi, na uhakika kabisa watakuwa wanasubiria kwa hamu. Sasa sijui utaiweka lini, kwa sababu wagonjwa wangu wengi ni wazee.
Mm.
Ukimuona kijana na mhudumia mimi hospitalini kwangu, ujue ana magonjwa ya utu uzima kwenye umri mdogo, kwa sababu wagonjwa wangu wengi ni wazee.
Mm. Ni kweli.
Ukimwona kijana na mhudumia kwangu, narudia tena, ana magonjwa ya utu uzima katika umri wa ujana, kwa sababu huyu mtu hakujua kula kiafya ni kwa namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo ni hayo tu.
Sawa sawa. Sawa, asante sana Dr. Boaz na kazi njema.
Asante sana.
Mfuatiliaji wa vipindi vyetu, kama ulivyosikia, usikose kipindi kijacho. Tutazungumzia maumivu ya viungo, kukauka maji na kadhalika. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili kujua ni lini tutakuletea kipindi cha maumivu ya joint, maumivu ya viungo na viungo kukaukiwa maji. Tunapatikana Instagram kwa akaunti ya Nsambo Healthcare, lakini pia na Facebook akaunti ya Nsambo Healthcare. Mpaka kipindi kingine, bye bye.